Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadi bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu, kwanza wakati huu tulionao ni wakati ambao ni finyu sana, ijapokuwa ni wajibu wetu sana kukumbushana kila tunapokutana, kwa sababu wakati wenyewe huu ni wakati ambao sisi kama wanadamu tumeubadilisha sana wakati huu, tumekwenda kinyume sana na maamrisho na makatazo ambayo tunakatazwa tusiyafanye. Sisi tunakwenda kinyume, yale tuliyokatazwa ndiyo tunafanya, na yale ambayo tuliyoamrishwa tufanye hatuyafanyi. Kwa hiyo nyakati hizi, zama hizi, inatakiwa kila tunapokuwa tumekutana wawili, watatu, wanne, kila baada ya mazungumzo yetu tukumbushane la Mungu na la Mtume sallallahu alaihi wasallam, ijapokuwa kwa muda mfupi. Sasa na mimi nikiangalia muda wenyewe huu ni muda ambao ni mfinyu sana, na nyinyi mnaelewa, lakini kwa vile nimeombwa nizungumze, nitazungumza mawili tu, yani hadithi mbili tu, kisha niketi. Basi ndugu zetu waliotuita kufanya dua hii watuambie kinachoendelea. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuwa kwanza, sidhani kwa hivi sasa kama kuna shekhe yoyote katika mashekhe wakubwa au wadogo ambao wanaopinga jambo la kusomeana dua, jambo ambalo ni mashuhuri maarufu, halina haja la kuzungumza sana jambo hili kwa sababu linafahamika.
Allahumma salli sallim alayhi.
Na ukitaka watu wakustaajabu, wakuonea ajabu sana ni kuzungumza jambo hili labda kwamba halifai. Kwa hiyo ni jambo ambalo halina mushkila, jambo la kuombeana dua, kumwombea dua aliyekufa au kumwombea dua aliyekuwa hai. Na kama aliyekuwa hai basi ni sawa sawa ukimwombea Muislamu au simuombee Muislamu. Hapo ni uwanja mpana sana kwamba hata asiyekuwa Muislamu inafaa kumwombea dua,
Swalieni Mtume.
hilo halina mushkila. Kwa hiyo uwanja huu hauna matatizo. Lakini ambalo nataka kulizungumza kwa hadithi mbili, kwa nini tuwe tunakusanyika kila mwahala ambapo ndugu zetu kama vile hivi sasa ndugu zetu, wazazi wetu, Waislamu wenzetu tunakusanyika kisha tunawaombea dua. Sisi tunawaidhika nini kwa kule kuwaombea dua? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kuwa mathalu alladhi yadhkuru almauta walladhi la yadhkuruhu kamathali alhayyi walmayyit, mfano wa yule ambaye anayekikumbuka kifo na mfano wa yule ambaye hakikumbuki kifo. Mfano wa watu wawili hawa, mfano wao ni kama yule ambaye yuko hai na mwingine ni mayiti. Yule anayekikumbuka kifo kwamba mimi ipo siku nitakufa, nitaoshwa, nitaswaliwa, nitakwenda kuzikwa makaburini, na mwingine hana habari kabisa, yeye pakishakucha pakapambauka, yeye ni kula, kulala, biashara na mambo yake ya kidunia. Watu hawa wawili, mmoja yuko hai na mwingine yuko amekufa. Hata kama mtamuona nyinyi anatembea mtu huyo, lakini siku nyingi kisha kufa.
Sasa tukikusanyika kama vile hapa hivi tunaombea ndugu zetu waliokufa, maana yake sisi tunawaidhika kwamba na sisi tujikumbushe kifo, tukikumbuke kifo. Ipo siku, ipo siku na sisi tutakuwa kama wao, tunawaombea dua, na sisi tutakuwa tunaombewa dua. Sasa ni kila mtu akumbuke kifo, kwa sababu Mtume kasema sallallahu alayhi wasallam, man ahabba dunya faqad ahabba alhaya wa man ahabba alhaya la yadhkuru almauta wa man la yadhkuru almauta fahuwa kafir,
Allahumma salli wa sallim alayhi. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
kwamba yule ambaye anayependa uhai pakishaukucha tu pakapambauka, yeye mambo yake yote ni uhai tu. Basi pakishapambauka tu, cha kwanza atamwambia mke wake, je, kuna chapati, kuna chai, nataka kwenda zangu kwenye mzigo wangu, kwenye shughuli zangu bwana. Hana habari ya kumdhukuru Mungu, hana habari ya kukumbuka kifo. Mtu wa namna hiyo pakipambauka tu, yeye kazi yake yeye ni kupenda tu dunia. Yeye kazi yake akiamka tu, yeye ni kupenda dunia, nguo nzuri, chakula kizuri, hana habari na mambo ya kukumbuka kifo. Sasa Mtume anasema atakayekuwa anapenda dunia hii, namna ambavyo inavyo jua linavyotoka na jua likazama, huu mwelekeo, hii rangi hii, panapendeza, panavutia, masha Allah, na unapenda hiki, unapenda kile, unatamani kila kitu kiwe chako. Huku kupenda dunia huku, maana yake huo unapenda uhai, unapenda uendelee kuishi. Hata kama ukiugua kidogo tu basi unalalamika, unaona kama wewe kuugua kwako wewe umeonewa, kwa nini uugue? Na ndio maana mpaka nafikia watu wengine wanakufuru. Yaani kwa nini nakaa nakuona ugua ugua tu bana? Mimi nataka mwili wangu uwe safi. Yaani asiugue. Mwenye kupenda dunia apenda uhai, na yule ambaye mwenye kupenda uhai siku zote huwa akikumbuki kifo. Mtu ambaye mwenye kupenda uhai anayependa yeye, ukimwambia mambo ya Mungu wewe usimwambie, mambo ya mtume usimwambie. Tena ukimtajia habari hizo, wewe hauna mazungumzo mengine bana, sio kwa kifo tu bana, mambo ya Mungu saizi bana.
Sallu ala nabi.
Sasa mtu wa namna hiyo hawezi kukumbuka kifo, na mtu ambaye asiyekumbuka kifo, mtu huyo ni mkanushaji. Wakanushaji ndio ambao hawapendi kifo. Kwa hiyo kifo Mungu amekiweka, ukiwa unaumwa utakufa, ukiwa haumwi utakufa, ukiwa barabarani utakufa, ukiwa wewe huko katika shughuli zako utakufa, ukiwa hauna shughuli utakufa. Mungu amekiweka ni siri, wala kuugua sio sababu ya kufa. Wangapi tunaona wanauguza? Wale wanauguza ndio wanaokufa, na wale ambao wanauguza wako hai. Kwa hiyo kifo ni siri Mungu amekiweka, kinakuja ghafla. Almautu taati baghtatan, kifo kinakuja ghafla. Kifo huwa kinakuja ghafla tu. Kwa hiyo ndugu zanguni, tukiwa katika sehemu kama vile hii, tukumbuke sana kifo, tukumbuke sana kifo, kwamba wakati wowote, saa yoyote, mimi ni mtu wa kwenda wapi? Akhera. Na kituo ambacho ni kirefu, ni kirefu, kinazidiwa na kituo cha peponi au cha motoni, ni kituo cha kaburini. Duniani kituo chake ni kifupi sana, 60, 70 unaaga dunia. Ukikifikisha 100 au 90 kwa hivi sasa, Haujiwezi tena, mwili ganzi nzima, hukuona, huoni, hauna meno, hasa watu wa hivi sasa. Lakini kituo cha roho muda wake ni mfupi sana. Kituo cha tumboni muda wake ni mfupi sana. Vituo vitatu hivi ni vifupi sana, lakini kituo cha kaburini ni kirefu mno. Hebu angalia alipokufa Mtume Adam mpaka hivi sasa, kaka kaburini miaka mingapi? Na hatujui itakuwa ni lini. Zimekuja hadithi tu itakuwa ni aljumaa, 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 lakini haijulikani ni jumaa ipi, ya mwezi upi, ya mwaka upi. Ni siri Mungu kaweka. Lakini kituo cha kaburini ni kirefu mno. Huko ni kirefu mno kituo cha kaburini. Kwa hiyo inatakiwa wewe ukikumbuke sana kifo ili utende amali hizo za kwenda kukufaa wewe huko kaburini unakokwenda. Na ukienda huko, ndugu yangu, hakuna kurudi huku. Atakayeingia humu kaburini huwa harudi huku. Hata wanasema kwamba wewe umefufuka bwana, hakuna cha kufufuka. Ukienda huko ndio umekwenda. Kwa hiyo Mungu atujalie tukumbuke kifo sana. Tukifika katika khitma kama vile hizi, kitukumbushe nini?
Kifo.
Kifo. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe, atupe kila la kheri.
Amin.
Wabillahi tawfiqi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni miongoni mwa waja wake wenye kukumbuka kifo inshallah. Sema inshallah. Baada ya kusema hayo,